Baba, mimi nashukuru kwa kuja kuniona. Naona bwana, nashukuru mimi sijambo, iko vizuri. Pili, ninashukuru kwa kazi uliyoifanya, Mwenyezi Mungu akujalie kwa kumbadilisha yule mtu mpaka kuwa mtu. Maana hata kwenye utu alikuwa ametoka. Alikuwa anakwenda ndako kujua mwenyewe. Lakini namshukuru Mungu, kazi uliyoifanya na Mungu ameibariki, imekuwa kazi. Yuko vizuri, anaonekana kwamba huyu mtu hata ukitaja huyu fulani mtu anamtambua kwamba fulani.
Mara zote huwaga siwezi kukaa muda mrefu bila kuja kuangalia, kwa sababu wewe ndo faraja ambayo ilobaki peke yako ya kunifanya na mimi nisi na ile amani ya moyo kujivunia na mimi na mamangu, na kikubwa zaidi nafurahia ule uwepo wako.
Nashukuru kwa hilo. Na jingine, mzigo umefika, tumekwishaupokea, tunao na tunajua nini tufanye. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu akujalie heri. Na sisi wenyewe tuko kwenye maandalizi, tutapokuwa tayari shughuli itafanyika kama kawaida.
Na nashukuru pia mamangu vile vile, mzigo ulipofika haujachukua muda mrefu sana, tumpata majibu kwa wakati kabisa, na hiko ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kutoka kwenu. Na mimi nakuhakikishia sitotaka lichukue muda mrefu sana ile jambo, lifanyike kwa haraka zaidi, kwa sababu yale maisha ambayo nilikuwa naishi ya kujibaiba tuachane nayo kabisa.
Msichana kuolewa ni wajibu wake. Mtoto wa kike yote kuolewa wajibu wake, sio kulazimishwa. Ukifika muda yeye mwenyewe atasema mimi nataka kuolewa. Lakini sasa kwa kuwa alikuwa na vikwazo vingi, vipengele vidogo vidogo visiokuwa na maana, ndio maana hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu amekujalia, umerekebisha mambo yamekuwa sawa, basi tunashukuru Mungu.
Sasa mama, mimi sio mkaji sana, nilipita nikaona si vyema nipite huko tu juu kwa juu.
Sawa. Tatizo. Haya, asante baba, kila la heri.
Kuna mzigo mama.
Haya, asante sana.
Ah, utakusogea siku mbili tatu hapa.
Haya, asante, asante.
Sasa naomba nikuache.
Asante, karibu baba. Kila la heri.
Amin. Haya mama, naenda.
Haya baba.
Mbona unarudi bila kuniambia?
Kwa kurudi nyumbani kwangu kuna mipaka siku hizi.
Hamna.
Umetoka wapi sasa hivi?
Niko hapo kwa mama.
Nimepita kwa mama sikukukuta. Nimefika nyumbani pia mlango umefungwa. Sasa kwa mama gani ambaye wewe ulikuwepo?
Kwa ndo macho imekutoka hivyo, kisa umeenda kwa mama hujanikuta.
Unajua Somoe, hakuna kitu kibaya kama kumuongopea mtu ambaye hajawahi kukuongopea na wala hakufikiria kukuongopea.
Sasa mimi nimekuongopea nini? Nimesema niko hapo kwa mama.
Na mavazi yale umekuwaje?
Kwani wewe ulivyokuwa unanitongoza ulinikutaje? Si unanikuta hivi hivi? Kwa cha ajabu hapa kitu gani?
Somoe, unajua mimi sikuja kwa starehe tu kwako. Kwako nilikuja kama mume. Sasa unapoanza kuleta mambo ya ajabu kama hayo, mbona unakuwa unanichanganya?
Ah, wewe naye gugu tu limeanza. Wewe umerudi kazini baadaye uingie ndani pumzika. Habari za kwanza kuja jana kwanza nishachoka.
Ah, tarajiwa. Karibu lo.
Hapana. Hapa unatosha.
Sawa. Shakiri. Uko sawa?
Kaka, tunaweza kulisitisha hili swala?
Swala gani Shakiri?
Swala zima la ndoa hii tunaweza kulisitisha?
Shakiri bwana. Shakiri. Kwa nini umeamua tusitishe hili jambo?
Kaka, pindi ambapo nimekuja nyumbani kwako na kukuletea ule mzigo upeleke kule, niliamini kabisa hii ndio furaha yangu. Niliamini kabisa ile tendo ninaloliendea ndio tendo la furaha peke yake. Sasa kadri siku zinazidi kwenda mbele, kuna vitu ambavyo navizidi kuviona vinazidi kunihamasisha ili swala linaloendelea kuja kwangu kuwa kala moto, na si ile furaha ambayo nilikuwa nahisi nitaenda kuipata katika hili tendo. Na ndio maana nimekuja leo kukuuliza, kuna uwezekano wote wa kulisitisha hili swala?
Nisikilize mdogo wangu. Huwezi kupata kivuli kilichonyooka katika mti uliopinda. Sawa? Sisi wote unaotuona tupo katika ndoa, watu ambao wanaishi katika ndoa sio kama wanapata raha tu kama ambavyo unafikiria. Kuna changamoto nyingi na si changamoto ndogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mtu anayeoa anakuwa amefanya nusu ya dini. Nusu ya dini, shekhe, watu wamepigana vita, watu wamechinjwa, watu wamefanya nini na hawajasema kwamba hiyo umefikia nusu ya dini. Anaposema nusu ya dini ina maana ni vita kubwa. Katika ndoa kuna misukosuko mingi sana. Hakuna jabari katika ndoa na hakuna mtu dhaifu katika ndoa. Ina maana kuna magumu, kuna uvumilivu, na huo uvumilivu ni kitu muhimu kuliko vyote ambavyo unavifikiria. Lakini usisahau, kila mwanamke unayemuona ni tatizo. Mtu mbora ni yule ambaye yuko na tatizo ambalo amelizoea, analijua. Wewe na Somoe mmeanza mmezini vivi, uzinifu wenu umepanda samani, mkaja mkaishi pamoja. Ina maana unajua mapungufu mengi ya Somoe kuliko mwanamke mwingine yoyote. Unachotakiwa kufanya, vumilia.
Sasa unajua kitu kinachozidi kunishangaza kwamba kwangu anakuja mapema, sijaingia kabisa nendo hilo tendo kwenye hilo tendo la ndoa, mambo yanaanza kujionyesha ukweli.
Aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea. Mimi naomba usiwaze kwenye kushindwa, na imani utashinda. Sawa kaka? Mimi nakuamini wewe. Kama ulimtoa Somoe katika kucheza cha Uruguay mpaka sasa hivi ametulia. Hizi changamoto za sasa hivi ni ndogo, zile za mwanzo zilikuwa kubwa. Sawa. Aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea. Ukifikiria kusitisha, basi utakuwa ni mtu wa kusitisha sitisha tu. Pambana, kaa naye vizuri Somoe. Kitu ambacho nakiogopa tu asije akakukataa siku ambayo umekunja goti. Lakini kama atakubali kuolewa, na imani bado una uwezo wa kumbadilisha Somoe. Na unatakiwa udumu katika ibada, umuombe Mwenyezi Mungu, maana ndoa sio kitu kidogo. Sawa mdogo wangu.
Nimekuelewa kaka. Acha mimi niende, mimi na tutawasiliana.
Sawa, tuongozane, maana mimi ni mwenyewe nilikuwa natoka.
Kwa hiyo ndio hivyo mamangu. Nimetoka nyumbani kama kawaida alfajiri, nimerudi nyumbani sijamkuta yeye wala sijakuta nguo zake ndani. Sasa tumani langu lote likabaki kwa amefika huko nyumbani. Kwa hiyo sijajua kitu gani amekuja kushtakia huko nyumbani. Chanzo ni nini mpaka kutoka nyumbani na vitu vyake vyote.
Sijamwona hata alivyokuja, nimekuta begi tu hapo. Haja niambie chochote na kumuona sikumuona, ila nimekuta begi. Sasa sijui yeye mwenyewe kaenda wapi mpaka begi kuliacha hapa. Kuna nini huko nyumbani?
Unajua siku zote mama nilikuwa napigana kiume. Nilikuwa na imani kabisa hatutofikia huku tulipofikia. Ila tu nikwambie uhalisia ambao upo. Somoe mwenzangu ameanza kubadilika. Yaani imefikia hatua mpaka anashindwa jinsi gani ya kwa.
Haya wewe bwana, vipi hapa kwetu? Umefuata nini?
Somoe, unaweza nifuata nini hapa nyumbani kwetu?
Umefuata nini? Kwani swali hujalielewa?
Somoe, wewe wa kumuuliza huyu leo hapa amefuata nini? Alichofuata wewe ukijui. Na wewe ndio uliomuongoza njia kibuibui kibuibui cha mganga mpaka hapa. Sasa leo unamuuliza tena amefuata nini kweli?
Somoe. Yaani japokuwa nimefuata taratibu, yani nimefuata taratibu zote, bado unaweza nifuata nini hapa?
Taratibu taratibu gani?
Somoe, nimetoa mahari, nimetoa barua, bado mbona kila kitu nishamaliza mamangu? Kosa langu mimi ni nini?
Sikia nikwambie. Mimi nina mtu wangu. Naendana naye na ananitimizia kila kitu na sio wewe.
Somoe, leo kuongea maneno hayo Somoe.
Ndio namuuliza anamkia leo, maana huwezi kukaa naye. Wewe binadamu, huyu nyama.
Na mtu wangu.
Umemtengeneza mtu mwenzetu. Umepata wapi bahati ya kutengeneza watu? Eh? Wewe mtu wako na huyu kaza nani? Ndugu yangu, taratibu zako hizo hapa umefua. Tena umefulia wajisemea vijana. Haiwezekani umtoe mtu huko umlete hapa leo ukaje kumshangaa kama ngedere. Usema huyu kafikaje ngedere ndani anakula ugali.
Somoe mpenzi wangu. Naomba usinitie aibu. Usiende kunidhalilisha hivi na unataka kuvifanya. Nadhani unatambua kabisa ndugu zangu wote wameshasogea karibu na hili tukio. Sasa kitu gani ambacho kinakufanya unabadilika hivyo?
Kwani lazima mimi mwanamke ni pamoja dunia nzima? Kila mtu anakuwa na mtu wake anayefanana naye. Mimi wewe sifanani na wewe, tafuta wa kwako unayefanana naye.
Endapo shoga yangu, wala siko sambamba na wewe. Hebu punguza ukali wa maneno. Kumbuka huyu ni mtu wako.
Wewe mwanaume? Si mwanamke wewe, umeolewa? Olewa naye wewe basi.
Yamekuwa hayo tena ndugu yangu.
Hivyo na chat na nani muda wote?
Lakini na chochote si tunaona wote.
Yeah. Mimi na wivu unajua.
Sasa hivyo nini wakati na chati naona ona.
Ah. Napenda. Mbona sasa tukata video jamani? Tukata video basi.
Baada kidogo. Vipi mbona si mdogo? Kubwa iko.
Ah. Nimeweka bonde hapo kwa mshikaki mmoja.
Yaani ile simu kubwa ya Samsung umeweka bondi.
Sasa kama sina hela nifanye?
Na tatizo la ufanye weke bondi.
Nilikuwa nimeelewa kwa kamari.
Hivi mpenzi wangu, kwa maisha yako kweli tutafika mbali?
Hivi wewe hapa ndani ya ule? Eh? Au unaona kila kitu ambacho kipo hapa ndani? Wewe unadhani nimekipata vipi hapa? Kamari ndio imenifanya mimi ninunue kila kitu hapa ndani.
Kwa kuuliza imekuwa kosa.
Sikiliza, naomba utulie. Wewe jua kulala, kula, basi. Habari za maisha yangu mimi niachie mimi mwenyewe. Kamari ndo maisha yangu na ndo kila kitu kwangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Na ushantibua kwanza. Shida langu liko wapi? Sikia hapo una hata 10,000 hapo.
Sasa mimi 10,000 naitoa wapi?
Ah.
Baby vipi?
Nakwaje? Nini?
Nini?
Alafu unajua usinichanganye. Kulikuwa kuna hela nyingi sana hapo unajua. Naomba uniambie hela ambazo zilikuwa hapo ziko wapi?
Hela nyingine nimempa baba mwenye nyumba.
Wewe mpumbavu nini wewe? Aliokupa ruksa uchukue hela hapa na umpelekee mwenye nyumba nani?
Lakini tarehe 5 kesho kutwa tu hapa.
Wewe tarehe 5 na kuhusu nini? Eh? Tarehe 5 na kuhusu nini? Wewe unajua ratiba hapa ndani?
Kwa hiyo na hela za humo na zenyewe kwa nataka uchukue uende kwenye kamari zako huko.
Afu usidharau kazi yangu eh. Sawa? Kamari ni maisha yangu. Tena usije ukadiriki hata siku moja tena ukazungumza, nishakukataza. Alafu kama umechoka ondoka.
Leo
Hivi mimi naomba nikuulize kitu. Kwani wewe huna kwenu? Hebu ondoka, mimi nishakuchoka sasa.
mimi
Wewe hapo kwani naongea na nani? Sepa, unakaa kaa tu hapa unafungulia fungulia TV tu hapa, unaangalia angalia tu. Kwenu hapa.
hivi utaishi maisha yao mpaka lini wewe?
Nitaenda kuweka hata wewe kwenye hiyo bondi yenyewe. Na nichanganya tu.
Kwani umepatwa na nini wewe?
Haya ndugu yangu, habari za huko? Naona ghafla tu umeingia. Kulikoni?
Mami, nimeamua kurudi nyumbani.
Kulikoni huko kimezuka nini? Kama ulivyokuja mwanzo kwa shangwe na vigelegele. Sasa leo naona una dhohari. Kumetokea nini huko na mtu wako uliomtengeza?
Huyo mwanaume ninayekaa naye kule simuelewi. Kwanza anacheza kamari, akirudi amelewa, ananipiga.
Kitu umekitengeza mwenyewe mtu wako kabisa kwa kujidai mtu wangu naye na mambo hayo na mambo yale. Haya leo usimuelewe kwa lipi?
Alafu pia anisikilizi. Anaweza akanunua kitu leo akaleta nyumbani, kesho akakiuza, anaweka bondi, hela hata anapopeleka anaenda kucheza kamari. Nyingine hata zinapoenda sijui, nikimwambia anakuwa mkali.
Mimi nilikwambia ndugu yangu, yatatokea na yametokea. Na kuna kauli watu zamani walikuwa wanasema siofunzwa na mama afunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ndio huo. Yeye anafanya kusudi, halewi, hafanyi kitu chochote. Yeye anafanya kusudi wewe akuonyeshe kwamba ulimwengu unasema upo. Haya leo Makoto ndo umerudi na begi na sanduku na nini? Humuelewi. Anacheza kamari. Mwanzo zote ulikuwa unaziona, lakini kwa burudani tu.
Mami, nilikuwa naomba uniombee msamaha kwa Shakili.
Ah, maombi kanisani sio kwa yule bwana kaombe mimi. Hiyo mweza kwanza ushanizalilisha vya kutosha. Leo nitoka kama namwangaliaje yule kijana? Na yeye atajiuliza, huyu mama yuko kamili kweli? Haona mapungufu. Mwanawe kufanya vile aje huko aniombe basi baba samahani.
Mama, naomba nisaidie tu kwa hilo. Sitorudia tena, naomba ukaniombee msamaha, turudiane kama zamani. Nimejifunza, sitokuaibisha mamangu tena.
Hiyo ngumu. Vitu kama hivyo naomba mwenyewe. Kuna namna yake ya kuomba we na yule. Sasa mimi nitafanyaje kwa yule maombi? Wewe ndio utajua jinsi gani unaanzia wapi, unamalizia wapi kuomba. Haya mimi nitokee hapa baba, nimekuja basi samahani, msamehe mwenzio. Haya, kama umerudi ndugu yangu, rudi hapa nyumbani kwako na mimi ndio mama yako. Lakini mambo ya kutegemeana tena hakuna.
Niko naomba buku nikanunue sabuni, nataka nifue nguo zangu pale.
Mimi natoa buku na kupa wewe. Kwa nunua sabuni, ufue nguo.
Wakati mtu kukupa buku alikuwepo na zaidi. Lakini umeona kwa nini? Haya, ubaki sasa hivi tena niomba mie buku kweli?
Asa mama, mimi nitamwomba nani? Wewe ndo mamangu.
Mie ndio umama upo, lakini uwezo wa kutoa buku kukupa wewe sina.
Mama, buku tu.
Sio dogo hilo kama una mema yapo, wewe uyataki, unataka mabaya kurukaruka tu, mara uko mti huu mara uko mti ule. Haya, ruka na hiyo miti. Hayo ndio unayotaka, kwa hiyo endelea nayo. Na unipishe kabisa hapa na.
Shakil,
Nani?
Somoe,
Unataka nini?
nahitaji kuongea na wewe.
Ingia kwako nakusikia.
Nakuomba, nahitaji kuongea na wewe.
Subiri nakuja.
Shakil, mimi kubwa lilonileta hapa, nimekaa nimetafakari, nimeona sikuwa sahihi kwa kweli. Nililokufanyia hayapaswi kumfanyia mtu aliyokupenda kwa dhati. Naomba unisamehe Shakil.
Unajua fedha gani iliyonikuta katika hili swala zima la harusi? Umeniletea fedheha ambayo sikuwahi kuitegemea katika maisha yangu. Umenisababishia maumivu makali sana niliyopitia. Na vile wewe ndio unanifanya tena nirudi katika maisha yangu yale ya zamani. Hivyo basi, mimi naona ni vyema tu ukiendelea maisha yako.
Najua kama nimekudhalilisha, nimekukataa mbele ya mama yangu, lakini kosa la kwanza sio kosa, kurudia kosa ndo kosa. Naomba turudiane tuwe kama zamani, sababu nilikuwa na mtu mwingine, lakini pia nimeona hanifai na nikagundua mwanaume sahihi kwangu ni wewe.
Somoe, katika maisha yangu sikuwahi kukuchukia hata siku moja, na wala haitotokea kukuchukia wewe, kwa sababu ndio mwanamke ambaye umenipa somo lingine katika maisha. Mimi nilikusamea muda mrefu sana, lakini sikurudiana tena mimi na wewe. Aibu ulionitia kwa ndugu zangu, rafiki zangu, kaka zangu, mimi nishakusamea muda mrefu sana, lakini katika swala zima kurudiana katika mahusiano, hicho kitu hakiwezekani kwa sasa hivi, kwa sababu tayari
Mume wangu, uso muda wa kupigizana kelele hapa.
Swaumu, Swaumu ndio kunifanyia mimi hivi? Wewe Swaumu ndio unanifanyia mimi hivyo?
Cha ajabu ni au unashangaa kitu gani? Alafu kwako alikuwa na thamani, lakini kwangu mimi